Yes. Yes bwana, mimi ni Kasamalu, tupo msiba ambapo ulipo kwa dada yetu Dida Mashamsham, Mungu amrehemu. Tuko na jirani yake ambaye amekuwa naye amesoma naye. Brother kwema, pole sana kwa msiba.
Kwema. Asante. Nashukuru.
Umepokea taarifa ukiwa wapi?
Mimi nikiwa hapa nyumbani hapo na taarifa imekuja jioni usiku kupata taarifa hii basi mwenyewe nikashtushwa na taarifa hii, basi na sisi tukajongea hapo kwenye msiba.
Okay. Dida kwako unamfahamu kama nani? Maybe historia yako na Dida, maana ni jirani yako hapa.
Dida mimi ni dada yangu, ndugu yangu, kwa sababu tulikuwa tunaishi kijamaa sana zamani hapa kwa kipindi hicho ambapo kabla yeye hajatoka hapa kwenda katika maisha yake, basi tulikuwa tunaishi kiundugu. Ni dada yangu, tumecheza wote, maana yani rika moja sisi wote.
Okay. Nilikuwa ni mtu namna gani akijaga hapa nyumbani kwa mama yake ama ni ambaye amekulia hapa Dida?
Ni mtu mmoja yuko safi sana, ni mtu ambaye wa watu na anawapenda majirani zake. Anapokuja hapa wakati wa uhai wa mama yake, basi na yeye alikuwa tunajua kafika, atusalimia majirani hivyo.
Alikuwa lazima aje ni majirani, wewe fulani upo.
Akifika lazima aje atusalimie wale ambao wapo, sababu unajua mji unabadilika kadri unavyozidi kukua na watu wengine wanabadilika, wengine wanakuja, wengine wanaondoka. Kwa hiyo wale ambao wanajua majirani ambao walikuwa wanaishi nao tangia zamani wapo, basi anakuja anawasalimia, akimaliza anaenda na shughuli zake.
Kitu gani ambacho unaenda kukimisi sana kwa dada yako Dida, kwa sababu hatunaye tena? Kuna ule ukarimu, kuna kitu gani ambacho unaenda kukikumbuka sana kutoka kwa dada yetu Dida?
Kitu kikubwa kwanza ule ujirani ambao alikuwa anatugaia sisi na tulikuwa naye, pili ucheshi wake, umeona hivyo.
Okay. Sawa. Poleni sana.
Asante na nyinyi pia poleni, tukiwa kama ndugu na marafiki, na nyinyi mkiwa kama ndo nani mwenzenu katika mambo ya media nini mwenzenu, basi na nyinyi poleni pia.
Tulipata taarifa alikuwa amelazwa leo hospitali. Maybe kuna unajua anasumbuliwa na nini labda.
Kwa taarifa mimi nilipata walisema ni vidonda vya tumbo. Sasa sijaelewa kama ni kweli, lakini kaka yake aliniambia ni vidonda vya tumbo.
Okay.
Na limelazwa ni muda kidogo tangia kulazwa kwake. Umeona, lakini taarifa tunazipata.
Okay. Sawa, pole sana brother.
Haya, asante.